Serikali imezindua mashine za kisasa zenye uwezo wa kuainisha na kutambua chembe chembe za msimbojeni yaani DNA zitakazogharimu shilingi milioni 120. Hassan Mugambi na taarifa zaidi.
Ofisi ya mkemia mkuu serikalini hii leo ilikuwa mwenyeji wa wakuu wa idara ya usalama. Ajenda kuu ikiwa uzinduzi wa mashine hii ijulikanayo kama Genetic Analyzer 3500.
So it doesn't need a sample preparation. It doesn't.
Ni mashine inayotarajiwa kuzidisha kasi ya uchunguzi wa DCI kutambua chembe chembe zinazopatikana katika maeneo ya mauaji, ubakaji na visa vingine vya kihalifu.
It will save a lot of time and will increase the efficiency and also reduce the time wasted in conclusion of court cases.
We are not going to say we are sending samples anywhere else. When things happen, we will investigate them here, and I'm looking forward to resolving some of the criminal activities that have stressed us for a long time in the country.
Ikiwa ni ya pili katika bara la Afrika baada ya ile iliyoko nchini Afrika Kusini, mashine hii ina uwezo wa kuainisha sampuli 24 kwa wakati mmoja na kutoa matokeo yake kwa muda wa dakika 45 peke yake. Hapo awali mashine iliyokuwepo ilikuwa na uwezo wa kuainisha sampuli 14 pekee kwa wakati huo. Tayari maabara hii inaainisha sampuli za waathiriwa wa mkasa wa moto uliotokea katika eneo la Morogoro nchini Tanzania ulioangamiza zaidi ya watu 70. Wataalamu hapa wakieleza kuwa uainishaji wa DNA kutambua wazazi wa mtoto pia utafanyika upesi mno. Mashine hii iliyogharimu kima cha shilingi milioni 44 pia iko katika maabara za serikali kaunti ya Mombasa na Kisumu. Huku mashine hiyo ikitarajiwa kuzidisha kasi ya uchunguzi humu nchini, changamoto kuu kwa maabara ya serikali imesalia kuwa idadi ndogo ya wafanyikazi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.